Kwa sababu kwenye mila na desturi ndipo unakwenda kuwakuta wazee, unawapa heshima na kusikiliza maoni ya wenzako. Kwamba wakati mwingine sisi kama viongozi tunafanya makosa kwa kutokuwasikilizeni mnapotoa ushauri na maoni yenu kwenye uendeshaji wa soko. Sasa kwenye hili la bodi nitasema baadaye nini tunakwenda kufanya, kwa sababu iko kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini jambo jingine ambalo naendelea kuwapa pole, licha ya kuwa tunatoa ushuru wetu, tunatoa malipo yetu, kuna 3%, kuna ushuru wa mameza na nini, ni uchakavu wa miundombinu bila ukarabati. Kuchakaa kwa miundombinu sawa, lakini kunaendana na ukarabati, kwa sababu mmepitisha wenyewe, mmesema 70% inarudi, 30% inaenda. Ilitakiwa sasa tuone kwenye hii 70% tumefanya yepi. Sasa hiyo tutaenda pia tunahakikisha miundombinu yenu inakarabatiwa na inakuwa bora. Na mna bahati, mko kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri ambayo kwa nchi nzima ndio yenye mapato mengi. Mapato yetu ni zaidi ya bilioni 81, na sisi tunalisha nchi nzima au tunalisha mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tuwashukuruni, mmempata mkurugenzi mzuri. Mambo haya ya miundombinu yanaenda kuwa na solution. Umeme unahitaji barua ngapi? Alafu nani anayemwandikia nani barua kuhusu umeme? Yaani mimi mwenye nyumba ndio nayetaka umeme, kwa sababu mimi ndio msimamizi wa nyumba, si ndio? Sasa namwekaje mpangaji wangu aandike barua ya kutaka umeme wakati mimi mwenye nyumba ndio natakiwa nimwekee umeme? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujiuliza. Yaani mimi namwambiaje mfanyabiashara kwenye soko ambalo mimi ndiye msimamizi kwamba hebu niandikie barua sasa ya kuomba umeme, wakati ninaona kwa macho yangu? Ni swala la kumwambia, nasikia mnasema umeme hautoshi, injinia hebu nikagulie, wanasema umeme hautoshi. Nini sababu? Injinia anakagua, anarudi anasema sababu tunahitaji kuongeza nini? Mita. Haya injinia, tunaandika mita, manunuzi, kanunue mita, funga mita. Biashara imeisha. Urasimu, urasimu, urasimu. Sisi viongozi hatutakiwi kutengeneza urasimu kwenye mahala ambapo watu wanatafuta maisha yao. Jingine, mmezungumzia swala la boti. Ni kweli na mimi nimeliona. Unajua tukawa tunaulizana na mkurugenzi, hii ni boti ya zamani au ndo boti mpya? Baba yangu, nimekuelewa. Sawa? Nimekuelewa. Unajua mambo mengine mtu mzima ukishikwa pabaya unafanyaje? Unaguna. Ukiguna mzee, utakuwa umenielewa mwanao kwamba nimeelewa, umenishika. Umenishika pabaya mzee. Na mimi nakubali. Lakini jambo jingine, hili jambo ni la kiuongozi. Mmeyazungumza wote hapa. Kila mmoja aliyesema tulikotoka kulikuwa kuzuri, sheria nzuri, tulikotoka kuzuri, sheria nzuri, tulikotoka kuzuri. Sasa swali langu, tulikanyaga mdudu wapi akatuleta hapa tulipo? Amesimama mama yangu mmoja hapa mwanzoni, mama nani, akasema namba 4, tulikuwa wazuri, tulikuwa tunafanya hivi, soko tumeanza hapa. Mama yangu akaja akampigia dua kabisa Mheshimiwa Rais na akamuombea. Akasema tulikuwa vizuri, tulikuwa tunafanya biashara hii, shetani ametokea, haijulikani. Akaja Bonge, tulikuwa tunafanya hivi, amekuja shetani, haijulikani. Amekuja rafiki yangu kule, hivyo hivyo. Nani? Maana yake sisi tunaosimamia sheria na taratibu, kuna mahala Na mara nyingi wanasema kwenye vitabu, wanasema rushwa huwapofusha waonao. Na rushwa sio lazima upewe pesa. Unaweza ukanipa samaki nikafumba macho kukuchukulia hatua kwamba huyu samaki unamtoa zoni namba 1. Kuna vitu ambavyo unajiuliza, shida nini? Kama namba 3 anasema mimi namba 3 ndo natakiwa kuuza, na namba 1 anajua mimi kazi yangu ni eneo la mnada, na mimi baada ya mnada meza zinasafishwa zinawekwa pembeni, tunasubiri jioni, si ndio? Tunapiga mnada jioni, tukimaliza tunaosha, tunaweka pembeni. Kama kuna maombi, si tunarudi hapa, si tunafanya mkutano, tunasema jamani, kuna maombi 1, 2, 3. Wadau mnasemaje? Hapana, wadau wamekataa. Si basi. Sasa hizi kona unaenda mwenyewe, unakaa unajifungia, mambo yake madhara yake ndio haya. Na ndio maana mimi na mkurugenzi tukasema yalipokuja tukasema mkurugenzi, mkutano wa hadhara, mambo yote yamwagwe wapi? Hadharani, majibu tuyatoe hadharani. Na Mheshimiwa Rais alipotutuma ametangaza wapi? Hadharani. Sasa akituma, amemtuma mkurugenzi akaanza chini ya uvungu, hakumtuma huko. Na bahati nzuri wakati anawapa mkurugenzi na mimi akasema ondokeni maofisini, nendeni mkawasikilize watu. Na mimi nimekuja kuwasikiliza maagizo ya Mheshimiwa Rais haya. Ila wale wenzangu wanaoanza kukaanga samaki kule waondoke. Nia ya kujengewa hapa, tuachane na moshi, si ndio? Hapa tunawapata wageni, wageni wengi wanakuja. Sasa tunapeleka moshi wapi? Kule. Na mkumbuke tulikubaliana tuachane na moshi, tuache kuni, tuache mikaa, tufunge gesi. Na nani alete gesi fulani? Gesi wapi ifungwe hivi? Sababu ni nini? Kupunguza moshi. Sasa wadau, muendelee kuona namna ya kuaccommodate wale kule, mwalete huku kwa sababu na wao wana familia, waone namna gani wanaweza wakaenjoy. Kwa maana hilo la zoni tumelichukua na lazima tulipatie majawabu, sio majibu. Lazima tupatie majawabu ya ufasaha. Kwa nini tumeondoka hapa tumekwenda huku? Nini sababu? Na kama hiyo sababu ni muhimu, hawa wanaofanya hapa hii biashara wanaifanyaje? Na yule anayekula anayepika chakula anafanyaje? Na tulikubaliana wa chakula leteni mabinti, wapeni wasambaze nini? Wasambaze chakula huko kwa watu ambao wako kwenye maeneo. Inawezekana mzee wangu pale kutoka kule kuja kutafuta chakula huku ngumu, lakini kama mtu nampelekea atakaa atakula. Lingine mmelizungumza kwa mapato, kwa uchungu makubwa ni mapato. Hilo tunaenda kulifanyia uamuzi haraka. Mapato yakiwa makubwa ndio tunaweza kuboresha miundombinu yetu ya. Mimi nakumbuka mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza. Hii nguzo hii hapa. Hii hapa ilikuwa ilipiwi kodi. Waliokuwepo wakati huo wanakumbuka. Nikauliza mimi, huu mnara wa nani? Nani kaujenga huu mnara? Na nani anapata pesa ya huu mnara? Nikamwambia meneja wakati huo, andika barua kwenye kampuni waje watoe bango lao ndani ya siku 7. Walipoenda kuguswa ndo wakasema unajua hii hela anapokea mtu fulani. Leo hii bahati nzuri hela inafanyaje? Lazima uwe mzalendo kwenye haya maisha. Na washukuruni mliolalamika kwa sababu mmekuwa wazalendo. Kwenye hili la mapato litapata ufumbuzi. Lakini sambamba na muda wa kufanya kazi, mnaofanya kazi mnafunga mapema, wakati mwingine mnalalamika, inapelekea watu wanatoka na samaki huko wanapeleka wapi? Pale chini Uongo kweli? Sasa sisi ambao tunatoka huko mijini, badala ya kuwahi zoni namba 3 hapa kununua samaki haraka haraka, tunawasubiri wakue. Sasa namwacha bonge, tumbo linazidi kuisha, litakuwa kama langu, kwa sababu hauzi. Baadaye atakuwa tu ana boksi la barafu, ananunua barafu anaweka, hauzi samaki wa Kichina, basi tena hana namna. Tutaliweka sawa hilo pia, lakini kuna mambo ambayo lazima tutoke na uamuzi. Uamuzi wa kwanza, haya yote mliyoyaeleza lazima yaende kwenye utekelezaji, na utekelezaji wake lazima uwe utekelezaji shirikishi, ili tusije tukasema tumemkanyaga mtu mahali. Tutaitengeneza timu ndogo kwa wiki 2, yaani tunaianza leo, lakini itafanya kazi kwa wiki 2 kutuambia tunarudije kwenye hali yetu ya zamani, tukitafuta hela vizuri kwa amani yetu. Lakini timu hiyo mniruhusu iwe ya watu 6, watatu watoke kwenu na watatu watoke kwangu, kwa maana yake na mkurugenzi. Haya yote mlioyasema kimoja baada ya kingine na majawabu yake. Maana yake tukija, haya yote mlioyasema yanakuwa na majawabu na utekelezaji wake. Sawa? Wakati huo hakuna kubeba tena, hakuna kubeba tena kwamba hiki ni hapa, hapa ni hapa. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumeshare hiyo kamati na wadau wote, tutakuwa tumekuja kwenu, tumezungumza, na kamati ile itarudi kwenye zoni moja baada ya nyingine kusikiliza, kupata maoni, na watapiga kambi hapa. Sawa, watapiga kambi hapa kupata maoni. Tukitoka haya malalamiko yote tuondoke nayo, yawe yameisha, tuishi kama tunavyosema huko zamani tuliishi vizuri. Au vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa lile lingine, lile la kimtumishi, nalirudisha kwa mkurugenzi, naamini litapata majawabu hapa hapa ya namna gani tunaenda nalo. Mara nyingi ukilalamikiwa sana, hata kama ni mzuri sana, unapewa chai na nani?